Kizani tumekuwa tumeongelea hiyo swali sana. Nyewe wenyewe mmeona kama wachezaji karibuni wote performance yao kwa haikuwa nzuri hata kidogo, mpaka inafika watu wanashindwa hata kukimbia. Hii schedule yenye hii ratiba ni ngumu sana, hakuna binadamu anaweza kaweza hii ratiba. Leo imetokea, lakini pia tupatie hongera wenye tumecheza nao, na wametia nguvu wakatafuta hizo pointi tatu, lakini bado ligi ingali ngumu na ingali ndefu, na pia kuna wakati ukipoteza na wewe inakupa wakati mzuri wa kukaa chini wa kujitathmini na pia wa kujipanga vizuri kuliko kuona kama mimi kila siku mimi nashinda, mimi niko mzuri, mimi sina kitu, vitu vyote viko vizuri.
Mwalimu Kaze, kimbinu Ihefu walizidi wapi Young Africans leo?
Hakuna kimbinu walizidi, naweza sema tu walituzidi kukimbia sana, kuwin battle, kuwin duel kwenye nani, hicho tu njo kitu wametuzidi. Asante sana.
Matokeo haya yanaweza yameinyong'onyesha Young Africans kuendelea na kasi yake iliyoanza nayo.
No, mimi nimekwambia kufungwa minafikaga, lakini kuna wakati kupoteza inakupa kitu kizuri kuliko chenye unawaza. Juu inakupa pia kukaa na wewe kujitathmini na kutumika na pia kukua humble, kujua kama kila mechi, kila timu inakuja kwa nguvu. Sasa kwa kusema upate hizo dakika, upate hizo pointi tatu, inabidi kufight.
Yes, mwalimu.
Mashabiki kitu chenye nawaambia hakuna timu yenye inacheza inataka kushindwa. Leo tumeshindwa, tumekuwa tumefanya mechi 49 hatushindi, lakini leo tumeshindwa. Tunaenda nyumbani kujirekebisha na pia tunawaaminisha kama tutakuja vizuri zaidi gisi tulikuwa mbele. Asante.